Mara kichefuchefu, kutapika, mara maradhi yasiyojulikana. Wengine wakati mwingine hukataa kula chakula, ukaamua kuona kula udongo. Wahnan ala wahnin, tabu juu ya tabu. Wafiswaluhu wa hamluhu, mimba yake kukaa na mbeba. Wafiswaluhu, mpaka anatengana na mwanaye. Fi amaini, yani mama na mwanaye wanaachana miaka miwili. Bennett, usiku mchana, usiku mchana. Na Mungu amewapa fahamu kina mama ya kujua hata lugha za watoto wao. Anasema mama anaweza kumuuliza mtoto wake una njaa, kwa ishara tu akapitisha kidole tap, anaona kanafata, anajua kanahitaji kula, anakapa chakula, anakatandika nyonyo. Akasikia hichi kilio hichi, kiu ya maji. Mama anaifahamu, wanaita ni wahyul ilhami, kapewa na Mungu. We baba huwezi kujua, utabakia kufoka tu. Toa huyu mtoto hapo bana, niletea fujo. Anakuletea fujo gani bwana? Huyu mtoto anataka maji. Sema haujui. Wangapi wanafukuza wake zao nyumbani? Chukua mtoto wako nende nje huko bwana. Neta tabu gani hapa bwana? Nenda huko. Sasa kwani mimi nilikuja na mtoto hapa? Wewe si mtoto wako, na wewe mbebe uwezi. Wewe miaka miwili Bennett, mama na mtoto, mama na mtoto wako pamoja. Sasa maagizo ya Mungu, anishkurli, nishukuru kwanza mimi kwa sababu ndio nilikupa uhai. Wali walidai, na wazazi, baba yako na mama yako. Wewe umepata bahati kama alivyosema Sheikh Kapipi kwamba unamzika mama yako leo. Leo ulitakiwa ulie. Ukifiwa na mama unalia, sio kulia kwa kufa. Kaishi miaka ya kutosha mashallah. Wewe unalia kwa sababu kuna mambo ya kheri yameisha, hautayapata. Ulikuwa unapata thawabu za kuokota, kumnyenyekea. Nimemwona mtu mmoja amemsafiri na mama yake kwenda Maka mwaka huu. Mamake mtu mzima ana miaka 90 huko, anambeba hapa na anatufu naye. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Labbaik. Anatufu na mama yake kwa sababu ni wajibu wake. Yeye alikuwa anakubali kubakia njaa wewe ule. Yeye alikuwa anakubali apigwe na baridi akufunike wewe. Ulipougua na yeye aliumwa. Sasa wewe unamlipaje? Ndio maelekezo ya Mungu kwamba anishukuru li wali walidek. Tena mama habari yake ni kubwa kidogo. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa nafasi mwanamke mama tatu dhidi ya moja mwanaume. Man huwa ahaqqun bihusni musahabati ya Rasulullah? Qala ummuk. Thumma man? Qala ummuk. Thumma man? Qala ummuk. Thumma man? Qala abuk. Ya mwisho babako bwana. Nani nikae vizuri zaidi? Nani ana haki zaidi? Baba na mama. Asa kwanza mamako ya kwanza, tena mamako ya pili, tena ya tatu mamako. Alafu nani tena? Babako. Sasa akifa mama yako unajikuta umekosa ule mlango. Anasema Muawiya ibn Abi Sufyan alipokufa mama yake, jamaa alikuwa haliagi yule. Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ni amiri almu'minina na alikuwa mnene na kilo kama 200 hivi, kwa sababu dua ya mtume ilimshika. Alikuwa anaitwa na mtume, mwiteni Muawiya aje. Alikuwa mwandishi wa wahi. Naduli Muawiya, watu wale watoto kina Abdullah ibn Umar, mwite Muawiya. Wanamkuta anakula. Ya Rasulullah, yakul wayati baada faraghi min ta'amihi, anakuja ukishakula, akishakula. Mwambie kuna wajibu hapa, aya imeshuka, andike. Ya Rasulullah, nimeenda amesema anakuja. Mtume akasema la ashba Allahu batnu, basi huyu tumbo lake lisishibe, awe anakula bila kushiba. La ilaha illa Allah. Wanaomjua alikuwa asubuhi dishi anakanyaga, saa 4 dishi tena, saa 7 dishi tena, saa 8 dishi tena.
Saa 10 dishi tena. Wanasema alikuwa anakula mara 14. Alikuwa mnene hapa. Wa huwa awwalu man khataba wa huwa jalis. Na ndio mtu wa kwanza kwa sababu ya unene ule. Alikuwa anatoa hotuba amekaa kwenye kiti. Alhamdulillah. Simama mzee. Wapi tabani. Anasema jamani, mimi muswabu bidua nabii, mi dua ya mtume imenipata. Aliniambia nisiwe na shiba, kwa hiyo nakanyaga vibaya sana. Nakula sana mimi. Tahadhari sana na dua za mtume. Akishasema jambo linakuwa hivyo hivyo. Sasa alifiwa huyu bwana na mamake, akawa analia. Alikuwa alilia sana siku hiyo. Wakamwambia kwa nini unalia? Akasema wa mali ya la abki, mimi kwa nini nisilie? Waqad sudda alayya babul janna, mimi nisilie kwa nini na mimi leo nimefungiwa mlango wa pepo? Mamangu kafa, si basi hapa nilikuwa navuna mimi thawabu. Ukifanya wema kwa mama yako, unaweza kumtumia mama yako kama wasila ya wewe kutoboa. Ndio lugha nzuri siku hizi, eh? Ili ufanikiwe, sio kutoboa. Jamaa katoboa huyo, maana yake mambo mazuri. Unataka mambo utoboe? Mama unamweka wasila. Kuna watu fulani, nimalizie ya hadithi ya Mtume, nimeambia tunaenda kuzika watu fulani hivi, watu walikuwa watatu. Mtume tuhadithia hii hadithi, akasema intalaqa thalathu nafari mimman kana qablakum, walisafiri kundi la watu watatu katika watu waliokuwa wanaishi kabla yenu. Hii hadithi sahihi na hata kwenye Sahihi Bukhari na Muslim imo. Mimi simagi hadithi za uongo, kwamba wale watu walisafiri faawau ila alghari, walipokwenda wakenda wakatumbukia kwenye pango, kwamba wanakimbia. Anasema ima ilikuwa ni mvua au usiku ulikuwa umeingia, wajihifadhi. Walipoingia pale fa kharra min fawqihi, likaporomoka kutoka juu ya kile kilima hajarun, jiwe kubwa, si ndio? Fasadda albab, likaziba mlango mzee, na hawakuwa na nyundo wala koleo. Jiwe utalitoaje? Kama yale majiwe yako Mwanza kule au yale ya Dodoma, ukifika station unaona utasukuma lile utalipeleka wapi? Wakaambiana bwana, tumekwisha. Hadithi ya Mtume kwa Kiarabu akasema fatanajau fima bainahumu, wakawa wananong'ona baina yao wakiambiana la yunjikum illa salihal a'malikum, jamani humu hakuna atakayetoka ila tukiwa na ibada. Kama una amali ulifanya ama humu ndani tunatoka. Mmoja akasema mimi nayo hii ya kwa ajili ya Mungu, sio amali za ovyo ovyo. Wewe una amali ya sawa umefanya. Akasema ya jamaa, kana liya binti ammi, kana binti ammi ana uhibbuhu jiddan hubban jamma, nilikuwa nampenda sana binti amenyooka, mtoto wa ami yangu, babangu mdogo. Na mtoto wa babako mdogo chakula wewe unakula tu, si unaoa bwana, au sio? Unakula ni chakula chako kile, unaruhusiwa kuoa, sio kula kwa njia nyingine. Sasa yule jamaa alikuwa anaomba mzigo kwamba wewe fanya mambo. Sasa wewe bwana, wewe ni mimi kijana na mimi namuogopa Mungu. Kakakataa kale kama mama kazuri ajabu. Kuna mwanamke mwingine ukimuona unaweza kashtuka kwa ule urembo wake ule, kapewa sura nzuri, mwili mzuri, ukikutana naye moyo utagonga tu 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 tu, mambo yameharibika hapo. Au sivyo? Unamtazama. Kuna mwanamke mmoja alikuwa mzuri hivyo, mtu akamtazama yule kijana wa Kiarabu yule, akamwambia nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna. Bwana, umeona mwanamke? Akamwambia yule mwanamke, tunataka kula hilo tunda ili nyoyo zetu zitulie. Kale kama mama kamesoma na keje, kakamwambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kalikuwa kanampiga vipande.
Hamtapata wema, hamtakula vionjo hivi mpaka mtoe mnavyovipenda. Leta mzigo, fedha unayo. Sasa bana, una roho mbaya wewe. Akamtwanga aya, akamwambia laanatullahi ala nisaul alamina, Mungu awalani wanawake wa miji yote hawa, unakataa mimi. Kale kama akamwambia lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Basi na wanaume wapate mara mbili kama hivyo wanawake. Hiyo ni aya hiyo. Sasa kale kama akamwambia mimi sitaki. Ni hadithi nzuri hii kidogo. Akasema mimi nilikuwa na binti namtaka, akanikataa. Siku moja akapata shida, akaja kuniomba, nipe hela nisaidie, mimi na shida hivi hivi na niko tayari kwa yale uliyotaka. Ah, twenzetu. Wakenda hatta waqa bainama yaqa'u rajulu wa mra'atin, wakafikia hatua ambayo hukaa mwanamke na mwanaume kwa ajili ya jambo. Yule binti akamwambia ittaqillah, we mwogope Mungu, wala tukassir alkhatima illa bihaqihi, usibomoe hii pete ila kwa haki yake. Wewe unataka kunidhalilisha kwa maskini wangu mimi, usifanye hivyo. Yule mzee alikuwa ameshahamasika, yule kijana, basi ikawa shwi shwi, akamwogopa Mungu shekhe. Ikawa ule mzuka wote umerudia. Eba, chukua na hela hizi, mistaki tena hayo machafu. Akaondoka zake. Sasa anamwambia Mungu, Allahumma in kuntu fa'altu hadha ibtigha'a ridwanika fafarij anna amma nahnu fihi, tuondoe humu tulimo, tufariji. Likafunguka jiwe kidogo, lakini hawezi kutoka. Infataha lakini la yastati'una alkhuruj, hatoki mtu. Akawa bana, mimi nimeweza kidogo, na wewe? Mwingine akasema bana, mimi nilikuwa na wazazi wangu, na nilikuwa na watanguliza kwa kila jambo. Siku moja nilikwenda kutafuta malisho ya wanyama mbali, nikarudi nikakuta wamelala, na mimi nilikuwa sili kabla wao hawajala. Kwa hiyo nyumbani kwangu siku hakuna mtu alikula wala sikuuza mpaka wazazi wangu wanywe kwanza yale maziwa. Kwa nilibakia nimesimama kwenye mlango wao mpaka asubuhi, wakaamka, ndio nikawapa wanywe yale maziwa. Nifanya hivi kutekeleza amri yako Mwenyezi Mungu. Hao ni wazazi wangu, tufariji. Ikawaje?